Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia kila siku katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kutoka Gilgali kila siku asubuhi. Asubuhi ya leo tena Mungu amekuwa mwema kwetu, imempendeza kutuamsha tena na kutupa siku nyingine njema, siku ambayo tunatarajia baraka za kimungu na Mungu kutatua yaliyotushinda na kutuhuisha tena pale ambapo tulikuwa tumeelekea kushindwa na kukata tamaa na tukadhani tena kwamba hakuna kuendelea. Ninaomba tukapate kwenda katika neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ninachotaka kusema asubuhi ya leo ni kwamba unapodhani ndiyo mwisho, ndiyo mwanzo. Unapodhani au unapoona ndiyo mwisho, hapo ndiyo mwanzo. Yesu asifiwe. Na habari hii ni habari ambayo inachimbuka kwenye nyakati ambazo Eliya, wakati dhambi zimezidi hapo katika nchi ya Israeli, kipindi cha Ahabu mfalme wa Israeli, Eliya kwa neno la Bwana akasema, mvua haitanyesha juu ya nchi mpaka nitakapokuwa nimesema tena. Na kukapita kipindi kirefu, nchi ikawa haina mvua, na nchi zote pia zilizokuwa kando kando ziliathirika, kama nchi hii ya Sidoni alipokuwa anaishi huyu mama. Mama huyu alikuwa anaishi nchi ya Sidoni, nchi ambayo ilikuwa ni jirani na nchi ya Israeli, na nchi hii ilikuwa na mji mdogo unaoitwa Sarepta. Katika mji huo mdogo wa Sarepta ndipo mwanamke huyu ambapo alipokuwa anaishi. Na kule Israeli, mahali ambapo Mungu alimhifadhi mtumishi wake Eliya akiwa anamletea chakula kupitia kunguru na kunywa maji ya kijito. Ukame ulivyoendelea kwa muda mrefu, maji ya kijito kile yakakauka. Ndipo Mungu akamwambia Eliya, nenda katika nchi ya Sidoni, kule katika mji unaoitwa Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane kule atakulisha. Sasa mwanamke huyu wakati Eliya anafika pale, kumbe na yeye anakula mlo wa mwisho, kwa maana kwamba chakula kilichosalia ambacho anaandaa kukipika, akishakipika hakuna tena kingine, na hakuna mahali anaweza kapata kingine tena, kwa sababu kila mmoja ameingia katika adha kubwa ya ukame wa miaka zaidi ya miwili mitatu, kwa sababu hatufahamu mpaka hapo ilikuwa imeshapita miaka mingapi ya ukame, maana kipindi kizima cha ukame kilichukua miaka 3 na miezi 6. Sasa lakini Biblia inasema mwanamke huyu akiwa anaokota kuni nje ya lango la mji ili ajitengenezee chakula cha mwisho, Eliya akamtokea akamwambia, naomba maji. Hilo halikuwa tatizo, akaenda kumletea maji. Wakati akitaka kwenda kuleta maji, akamwambia niletee mkate pia. Mwanamke akasema, hapana, kama niishivyo na Mungu wako aishivyo na wewe uishivyo, hakuna uwezekano wa kukupa mkate, kwa sababu kilichosalia ni unga kidogo na mafuta kidogo, nami naokota kuni mbili hapa ili nijipikie mimi na mwanangu tule, na kisha tungoje kufa. Eliya akamwambia, nenda ukafanye kama ninavyosema, tengeneza mkate kwanza wa kwangu mdogo, na halafu baada ya hapo tengeneza kwa ajili ya mwanao na wewe, kwa sababu Bwana anasema ile pipa lako la unga halitakuisha kabisa, na ile chupa yako ya mafuta haitakwisha kabisa mpaka Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi. Mwanamke akatii.
Nisikilize sawa sawa. Wakati mwingine unahitaji utii, unahitaji utii Mungu anavyotaka. Wakati mwingine mwisho wa mambo yetu, mwisho wa mambo mazuri yetu unatimia kwa sababu Mungu anapotaka augeuze kuwa mwanzo, sisi tunakataa kumtii Mungu. Wakati Mungu anapotaka kugeuza mwisho kuwa mwanzo, mambo ambayo tulidhani sasa yanaishia hapo, kazi tulidhani ingeishia hapo, biashara tungedhani ingeishia hapo, ndoa tungedhani ingeishia hapo, huduma tungedhani ingeishia hapo, afya tungedhani ingeishia hapo. Wakati mwingine Mungu anatoa maelekezo yanayoweza kupindua mwisho ugeuke kuwa mwanzo, lakini kwa sababu ya hali tunavyoiona tunashindwa kupata imani ya kutii kile kitu ambacho Mungu amesema tufanye hicho, ili halafu Mungu kupitia utii wetu aweze kugeuza mwisho wetu kuwa mwanzo. Mambo yaanze upya na safari ya mafanikio iendelee, safari ya ushindi iendelee, safari ya kubarikiwa iendelee, safari ya Mungu kutuhudumia iendelee. Wakati mwingi tunashindwa kwa sababu tunataka mambo yawe kama tunavyoona kwa macho, na kwa sababu mambo yanakuwa kama tunavyoona kwa macho, basi kweli mwisho unakuwa mwisho. Lakini mpango wa Mungu ni Mungu anayependa kurenew. Ukiona kama unataka kufika mwisho, Mungu anakurudisha mwanzo, mambo yanaanza upya, unaanza kubarikiwa tena, unaanza kuinuka tena, unaanza kuwa na amani tena, unaanza kuwa na ushindi tena, unaanza kuingia kwenye mafanikio upya, mambo yanaanza tena upya kwa kutii. Ndicho Mungu alichokuwa anataka kuifanya kwa huyu mwanamke. Abarikiwe Mungu kwa sababu mwanamke huyu alitii kinyume na matarajio ya macho yake. Anaona unga ni wa mwisho kabisa, ni kidogo sana, na anaokota kuni mbili tu ili kwamba apike chakula kidogo kilichosalia, ili ya kwamba baada ya hapo wawe hawana kitu. Lakini mtu akamwambia, hicho unachoona wewe sicho Mungu anachosema, hicho ambacho unakiogopa hicho sicho Mungu anachosema. Yale mambo unadhani ndiyo yatakayokupata hayafanani na yale ambayo ndiyo Mungu anasema. Mungu anachosema ni hiki. Wakati wewe unadhani unga unaisha, Mungu anasema utakuwepo unga wa kutosha, wala pipa lako la unga halitaishiwa unga kabisa mpaka ukame utakapoisha na mvua itanyesha. Akasema na chupa yako ya mafuta unayoona kwamba leo unamimina mafuta ya mwisho kabisa, Mungu anasema huo ndio mwanzo. Kutaanza kuwa na mafuta tena ambayo hayatakoma mpaka utakapokuwa umefikia mwisho wa ukame na mvua imenyesha juu ya nchi na biashara zimeanza. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na kwa sababu hiyo utatoa mkate, ndio masharti ya jambo hilo. Utatoa mkate kwanza wa Eliya, utampa Eliya mkate wa kwanza, utampa Mungu kwanza. Hicho hicho unachodhani ndicho kinafika mwisho, utampa Mungu kwanza. Utatoa sehemu ya Mungu kwanza, utatoa sehemu ya Eliya kwanza, utapeleka sehemu ya Mungu kwanza. Nataka niwaambie kuna watu wanaharibikiwa kwa sababu wanapoona ni kidogo, hawapeleki zaka kwa Mungu, hawapeleki sadaka kwa Mungu kwa sababu wanaona ni ya mwisho. Wanapoona mambo yamewabana, hawatangulizi kwenda kufanya kazi ya Mungu kwanza, wanatangulia kunusuru mapito yao na mazingira yanayowakabili. Wakati kuna assignment ya kimungu.
Ilitakiwa ingepewa tu nafasi ya kwanza, mambo yote yangefunguka. Kuna jukumu la kimungu lingepewa tu nafasi ya kwanza, mambo yangefunguka yote na mambo yangeanza upya, mwisho ungegeuzwa kuwa mwanzo. Kuna maelekezo ya kimungu yangepewa nafasi ya kwanza, mambo yangegeuka, mwisho ungegeuka kuwa mwanzo. Lakini kwa sababu tunatanguliza mwisho, tunabaki mwisho kweli. Tungekuwa tunageuka halafu tunatanguliza assignment za kimungu, majukumu ya kimungu, wajibu wa kimungu, tunatoa sehemu za Mungu kwanza, tusingefika mwisho. Mwisho ungegeuka kuwa mwanzo. Mungu wa rehema na Mungu wa mbingu na nchi alimsaidia mwanamke Msarepta kwa kutii, akatanguliza wakati anaona ni mwisho. Katika mwisho ule akatanguliza mkate wa Eliya kabla ya wakwake, na Mungu akamtimizia alichokiahidi. Pipa la unga halikuisha kabisa, na hata chupa ya mafuta haikuisha kabisa. Yeye na Eliya pamoja na mwanawe walikula mpaka mwisho wa ukame. Ndivyo tunavyokaribisha Mungu kuwa pamoja nasi tunapokuwa tumefanya kama anavyotaka. Mungu haachi kuwa pamoja nasi. Uwepo wa Eliya katika kipindi hicho ndani ya ile familia unawakilisha uwepo wa Mungu katika ile familia. Mungu anakuwa pamoja nasi nyakati zote kwa sababu tumempa nafasi ya kwanza, na Mungu hukaa mbali nasi kwa sababu tumemnyima nafasi ya kwanza. Mambo yanagota, yanafika mwisho, wakati yangegeuka yakaanza mwanzo upya. Mungu wa mbingu na nchi atubariki kwa ujumbe huu wa asubuhi ya leo ambao unajua unaweza kutuingiza kwenye mwanzo mpya wa neema na baraka za Mungu. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Amen. Mungu, nimesema neno lako, na mimi najua kuna watu wamenisikia na wako tayari kuliishi, wako tayari kulifanyia kazi. Naomba Mungu imani iweze kuinuka tena ndani mwao. Wengine walikuwa wamefikiri wamefika mwisho, na hata kitu wangefanya ili kiwarudishe waanze mwanzo haukifanyi tena. Baba, wasaidie kwa jina la Yesu, waweze kuwa na imani kama ya Msarepta, ili kwamba mambo yanayofika mwisho yageuke kuwa mwanzo kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen.
Jumapili hii njoo kanisa la Gilgal Pasiansi, usiogope. Kutana na mtumishi wa Mungu Bishop Eliab Sentozi akifichua siri za ufalme wa Mungu zitakazokuvusha ng'ambo ya pili. Umechoka, umelemewa au ni kupoa? Kanisa la Gilgal Pasiansi Jumapili hii si ya kukosa. Moto wake tena, wake tena, tena, tena.